Ndo ona. Na mimi ngapata vitu zinapotea kwangu, sijui zinaenda wapi. Hii ni yenye ilikuwa imebaki.
Ah ah.
Hii ni unga ilikuwa imebaki.
Naona hapa zilikuwa mingi. Hii ni ilikuwa imebaki.
Ulikuwa umenunua mifuko ngapi? So ameiba hizi zote.
Sasa unaona?
Na hapa na hii pia ni yako kama hiyo si yako?
Na mafuta ya kujipikia. Hiyo si yangu. Hii nilinunua jana.
Nunua kilo ngapi?
Jana. Zilikuwa mbili.
Ilikuwa mbili.
E, juu nyingine nimeifungua.
So amechukua moja, amebakisha moja.
Yenye nimefungua. Nikuulize.
Na
Bro, hakuna vitu zilikuwa zinapotea kwangu.
hii amechota.
Una na mafuta si unaona?
Hii
Nanua vitu hazikai. Nanua store ngapata inapunguka inapunguka. Alikuja ndapata vitu zimepunguka. Anasema leo tulikula aje juu ni anapika. Anasema kwani tumekula kilo ya mchele watu wawili. Na mimi siwezi kukaa na mtu kama huyu. Chakula tena kesho abebe mattress, TV, radio, nipate nyumba wamenihamisha.
awapelekee.
Sasa nawezaje kuiba chakula kuliko niibe TV alafu nibebe unga?
Eh, ngoja nikwambie.
Ni wewe uliweka hapa.
Mtu anabebanga chenye nyamesonzea nacho.
Na kama uko unanitaka si ungesema kuliko niekelee vitu nimeiba vitu.
Nyewe saa hii nimeona madharau yako na venye unanichanganya, wazazi wako wako Kenya tena wako Uganda, unaishi sitaki.
Madam, nimekupea tu muda vizuri, labda uweze kujiongelesha kwa umse. Si vizuri umuibie kama wewe ni bibi yake.
Mimi sijaiba kitu.
Ukianza kuiba leo, nikuulize tu. Do you think mse atakuoa? Swali tu.
Ah,
Ukianza kuiba leo atakuoa?
mimi sijaiba kitu. Maybe vitu ameniekelea.
Bro, amekuibia?
Sasa hizi ni zimejeta hapa.
Hapana, ni yeye aliweka.
Zimejeta.
Mimi sijaiba kitu
Ah.
Fanya hivi.
pale.
Kujeni hivi, simama hapa. Ongelesha nini venye mnaongelesha nanga?
Aha.
Mambo yenu mimi haitanihusu madam. Kama umeiba mwambie, hata sikuiba, mwambie babe nimechukua sababu labda kwa nyumba kuna tatizo ama kwa nyumba kuna hii na hii. Unaweza mwambia.
Hapana. Ni alisikia nikiongea kwa simu, yeye akaenda akaweka hizi vitu pale.
Haya basi. Haya, muelezee basi, muelezee.
Mimi masawa ulitoka nje ukasema unaenda wapi?
Eh, ni wewe.
Unaenda nyumbani. Si kusema hakuniambia unaoga, dushi kwa nyumba. Si ndio?
Hmm.
Hakusema unaenda kuoga. Wewe ulisema umeenda. Nilama ngakupata wapi? Umeketi ndani. Hizi vitu ni mimi niliziweka hapa saa ngapi? Juu nilama ngaoga ngakupata ndani na hii gunia. Nasema umeenda kufua.
Hapana. Ni wewe uliweka hapa. Mimi siwezi iba hii unga ya 100. Kwa nyumba kuna TV na kuna redio.
Mimi nilikuwa hapa.
Siwezi beba redio alafu nibebe hii unga ya 100.
Sasa nikuulize hizi zinaenda wapi? Maana kila siku chakula zinapotea, unakuja zikapotea, ngafikia ni watu wengine. Kumbe ni wewe.
Okay. Bro, unapotezanga vitu kwa nyumba?
Si ndio?
Mingi.
Mingi. Sana sana vitu zinaendelea na chakula.
Umepoteza nini vingi? Zinapotea.
Sasa nikuulize, hii ni kilo 2 ya unga.
Ya unga.
Kilo 2 kama ni watu, kama utaka kuku nafuta bangu na kula aje? Na sasa hiyo kula saa 6 peke yake. Saa zinaendanga wapi?
Muulize la basi.
Hapana.
Muulize yeye.
Ameniekelea. Mimi siwezi iba unga. Maybe amepanga na mabeste zake aniekelee mimi.
Sasa nikuulize, okay basi niseme kama mimi nitakula, kama tuseme nitakula kilo 1.5 na wewe unakula nusu. Tunaweza kula unga mzima? Kilo 2. Nieleze kitu kingine, hii mafuta.
Madam Zungu.
Si nipika nayo jana.
Ah, hapana. Mimi sijaiba kitu. Ni yeye aliweka pale. Kama unitaki tuseme mimi niende.
Uende wapi?
Niende kwetu.
Nielezee mahali hizi vitu zinaenda.
Madam Zungu, ulikuwa unaleta huko.
Hapana, mimi sijaiba kitu. Umeniekelea.
Hata hii ni machani ama si machani?
Hiyo ni hiyo si yetu.
Oh, ni karatasi ya machani.
Niambie hii ni nini? Ama kuna vitu zingine hizi, ama mbona nguo mingi ni zako? Huyu mtu samehama na maviatu tena.
Hata mafuta zingine ziko huku chini.
Kiabai. Hii. Hii muda na huyu muda na ama warai.
Hizi ni za nani?
Huyu arudi nsi zake.
Amebeba.
Ndio hiyo sasa.
Adam.
Bebu na munama.
Hapana, mimi sijahama.
Na nini kinaendelea madam?
Sasa hizi vitu zote zinaenda wapi?
Si nilikuwa naenda kufua.
Unaona kwangu ana vitu mingi kunazo. Juu akwake kwangu. Hizi ndizo vitu zake tena amebeba. Yeye akasema kama wewe ni mashini ya kuosha vitu, hivi viatu ninaiosha ngale aje?
Amebeba zote. Na ni kiatu ni safi.
Kama ni mtu naosha vitu, inang'ara aje?
Kiatu ni safi.
Bebu na niambie unama?
Ah, sihami. Mimi nilikuwa tu naenda kufua.
Sasa hizi vitu tunapeleka wapi?
Nilikuwa naenda kufua.
Baby, wewe bro.
Wewe mimi saa hii nimechoka. Sitaki mambo mingi tena. Huyu mdemu mara ya kwanza alikuja akiwa mtu mzuri, si ndio? Naishi na yeye, sitaki kumcheat, sitaki mambo mingi.
Madam, simuongeleshe.
Hapana.
Kama baby, sikiza nisikize kwanza. Kama nataka utaki kuniambia mahali hizi vitu zinaenda. Sikutaki tena.
Mimi sijaiba kitu. Maybe wewe umeweka hapo.
Juu mimi sasa zinaenda.
Mimi sijui hizi mali zimetoka wapi.
Hapa zilifika wapi?
Mahali pa kuenda.
Ni wewe uliweka pale.
Umwambia babe, labda nimekosea hivi na hivi.
Kama unaenda Juu mimi siwezi nunua.
Mbaya kubeba vitu kutoka kwa boyfriend yako.
Hapana, mimi sijakosea. Ni yeye aliweka pale vitu, amejipanga na mabeste zake aliweka pale vitu.
Kama Niliweka aje?
Uliweka. So wewe unasema anakuwekelea.
Eh, ananiekelea.
Mimi ndakuwekea baby.
Eh,
Mimi na wewe nani unaamka kwanza?
Mimi, lakini vitu naniekelea.
Bro, ngoja nikwambie. Mtu umeanza kunibebea hizi. Usiku nikimacha kwa nyuma ngaenda kazi yangu. Mimi ndatuanga vitu hapa nikizipeleka Rwanda. Nikirudi ndapata kitu.
Hautapata kitu.
Kama okay, ameanza kwa chakula.
Na unamwachanga ukienda Rwanda.
Si ndio? Sijawahi yenyewe macho na mara moja. Ni macho usiku moja peke yake. Ni usiku nao ni kuja ngapata vitu zimesha ngasema kama naweza kwa na mandugu zao wakule. Hiyo ni sawa, ni chakula. Tena saa hii
Unasema alikwambia wazazi wake wako wapi? Madamu, wazazi wako wako wapi?
Wazazi wangu wako Uganda.
Madamu, wewe ni muongo.
Hapana, mimi si muongo.
Alisemaje?
Umesema wako Dandora. Sasa unasema wako Uganda. For the first time ukasema wako Uganda. Haya, hapo umesema vizuri wako Dandora. Sasa tena unarudia unasema wako Uganda. Na huyu ulimwambia wako Githurai.
Saa hiyo Yeye anaishi Githurai 44 na sister yake.
Alikwambia wako Githurai 44. 44. Madam, unaishi na sister yako. Wewe ni muongo madam wewe.
Nisikia,
Hapana, mimi si muongo.
Simu yake iko wapi?
Ndiko nayo.
Leta hiyo simu.
Na hii simu pei.
Haya, unlock hii simu. Tunataka kujua wazazi wako wako. Nani unapelekea chakula? Unaishi na nani?
Mimi sijaiba kitu, ananiekelea.
Hizi vitu na okay basi zinatoka wapi?
Ni wewe ulisikia nikiweka nikisema kwa simu na nini, mama yangu akiniambia nipitie na unga alafu wewe unaweka pale unga, eh, unaniekelea.
Nakuwekelea. Wapelekee. Nakuwekelea wapelekee wazazi wako.
Azirudishe kwako. Azirudishe kwako tena.
Aende nazo.
Usitaki tena.
Aende nazo, simtaki tena. Na yeye kwanza aende.
Usitaki tena.
Kama naenda aende.
Unaona hizi vitu, huyu mtu amesave Happy, I think ni boyfriend wake. Na ni kama huyu boy anajua mko na yeye. Sikiza. Sababu huku juu hajamuita mahali babe. Amemchati vizuri sana. Hapa huku chini. Tukirudi huku juu ndo amemuuliza. Babe, Sunday ulikuwa unataka tuende wapi kwa sababu sikuwa nakuelewa mahali ulisema nikupeleke. Huyu akamwambia ilifaa nitokee church nikupitie tushinda hapo 3 hours alafu unipeleke mahali twende tutulie. Umenisikiza? Huyu. The guy akamwambia huwezi kuja hiyo hiyo siku hata kwa nyumba, labda hata unipee tu shoti moja ndo tuende. Akamwambia si unajua mzigo ni wako.
Haya.
Lazima nikupee ndo tuende. Si lazima nikisema tunaenda mahali lazima tuende direct. Lazima nifike tupumzike kidogo pia sisi tuenjoy ndo nitoke. Huyo Happy mwenyewe. So kumaanisha mtu mwenye alikuwa anachati Happy ni boyfriend yake.
Hapana.
Ujue kitu ingine hapo. Hiyo usiku nilimpigia.
Sunday.
Nilimpigia. Juu nilimpigia ngasika simu yake kwa mteja. Ilifika ngabadilisha namba ngapata zote zote haziingii. Hiyo usiku ilifika masaa ya saa 5 za usiku akanipigia huyu. Akasema nataka kuja kwangu. Amuuliza kwani mchana uko wapi? Nikupiga simu yako haingii. Ilikuwa wapi?
Madam, unaiba vitu.
Anasema ngo simu yake haikuwa on.
Akasema simu haikuwa on.
Eh.
Madam, unaiba vitu.
Sasa
Unaiba vitu ukipelekea chali yako.
Ah, mimi sijaiba vitu, ni yeye ameziweka pale.
Amemuuliza.
Eh, ni wewe umeweka pale.
Ni mimi. Hizi Juu ya nini?
Eh, ni wewe. Mimi sijui, sikia nikiongea kwa simu.
Ngachukua vitu ngakuwekea.
Eh.
Sasa unaiba vitu bro, anaiba vitu akipelekea chali yake kutoka kwa.
Eh. Mimi ni baba yake, nitafaa kushikilia
Chali yake, familia yake.
Hapana, ni yeye ameniekelea na kama nitaki si aseme mimi niende.
No, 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 Eh, juu unajua umeshikwa tu. Sasa niache mimi niende. Unaenda wapi? We,
Lakini vitu mimi sijaiba, ni kuniekelea,
Eh,
so bado unamtaka.
unaniekelea na mabeste zako.
Unacheka tu.
Mimi sijacheka.
Bado unamtaka.
Eh?
Bado unamtaka.
Ya, bro. Mimi si mzazi wake. Tulijuana haikuwa anatoshana hivi. Na usiku tumekaa na yeye ni usiku ngapi? 6 hivyo.
Miezi
Upande mwezi 6 hivyo. Usiwahi niambia, yo. Usiwahi niambia kama tukikaa miaka 2 ataniuza na mimi.
Ah, hapana, lakini nimeekelewa.
Ameanza mapema.
Sasa niambie hizi vitu kama si ukuwa sana za beba hii kuniijai. Yeye anajua nimeenda super.
Sijalipwa. Yeye naye ameanza kubeba juu anajua tarehe zangu za kulipwa zinaendelea. Aanze.
By the leo ni date 5.
Hapana, ananiekelea. Ananiekelea, mimi sijaweka hapo vitu, ni yeye aliamka akaweka pale vitu alafu ananiekelea.
Madamu, kuja usimame hapa. Aya, ambia bwana wako ukweli yako yote. Nikurelease uende.
Ne.
Mimi ni warelease muende, mnanipatia time.
Niambie.
Mwambie ukweli yako yote.
Mimi sijaiba vitu.
Haya, muelezee ndio huyu hapa, muelezee ukweli yako.
Haujaiba vitu. Haujaiba vitu.
Eh, sijaiba.
Sasa unataka kusema hii sukari, unga na hii mafuta. Hizo vitu ni mimi nilikuwekelea?
Ni wewe uliweka pale ndani.
Na hapa? Tena ngasema ngumeniibia.
Eh, ni wewe. Eh.
Jua nini?
Sasa unawezaje iba hii viunga?
Baby, kama ngoja nikwambie mimi. Kama haunitaki, kama ulikuwa unanichezea hizo siku zote. Mimi siwezi wewe kuniibia ngo nitulie.
Hapana, sijakuibia, ni wewe umeweka pale. Na kama umechoka na mimi niache niende. Si lazima nikae kwako.
Ah, mnajua mkiingia kwa mapenzi na mtu, mnajua mnajenga hawezi tu, hawezi ni juu nikuache uende unaanza kufagia tu. Cheche chenyu umeanguka nacho ufagie. Ni ufagie. Mimi siwezi kuambia uende. Labda nionyeshe mwenye unapeleka hizi vitu.
Hapana, mimi hakuna, sijaiba vitu, umeniekelea.
Nimeweka Wagani?
Na mabeste zako. Wale wa cameraman.
Hawa?
Mm.
Hapa hii njia ni sio umesema tupite hapa ni rahisi.
Eh.
Sasa nimepata tena nao wapi? Tumepata kwa hii barabara hii. Sitaki Mungu ni mzuri. Ni uzuri nimejua mahali vitu zangu, kumbe ni wewe unapelekanga na beshta zako.
Mimi sijabeba vitu, ni wewe uliweka pale. Na kama unataka wacha niende.
Ngoja nikwambie basi, chukua vitu zako uende.
Sichukui kitu yenye sijachukua.
Chukua vitu zako uende.
Sichukui.
Na manguo baby.
Manguo zangu nitabeba.
Beba basi uende. Mimi sitaki mambo mingi mambo. Ulikuwa unakuja hautaki kulala kwa TV tu. Kuna simu. Ni kitu tunaendelea. Kumbe ni hivyo na kwanga.
Lakini umeniekelea, mimi sijaiba kitu.
Mbona kichwa zako zenu zinakwanga aje? Mbona kusema ni zako kama ni msamaha uombe msamaha, shida iko wapi? Juu nimefanya kazi ya bure tu kukupenda.
Hapana, ningeomba msamaha lakini siwezi omba msamaha kitu sijafanya. Siwezi omba msamaha kitu sijafanya.
Baby, ngoja nikwambie. Eh?
Wewe ndio unafaa kuniomba msamaha kwa sababu wewe ndio uliweka pale hizo vitu.
Baby, ngoja nikwambie. Nasikia? Hii madhara yote unanifanyanga. Juu upate mtu mwingine kama mimi. Nitakupeleka mbio. Kani mimi sitaki kukupea, nitakupea chochote unataka. Mimi hautaki mimi nijenge kama mwanaume. Kama wewe unataka kuondoka, sitaki mambo zako, ondoka basi. Siwezi kuwa na maraya kama wewe.
Nitaondoka.
Nasikia?
Eh, nitaondoka kwani lazima nipende wewe?
Eh?
Eh, ni lazima nipende wewe.
Eh.
Tumekubaliana wewe ndio ulikuwa umeiba hizo.
Hapana, hujakubaliana, ni yeye aliweka pale vitu.
Si lazima apende na mimi, apende mimi. Eh, si lazima kabisa. Juu mimi ni bwana ndi wazazi wake, ni mimi nikupea chakula akapelekea wenye anapendana nao. Baby, ni hivyo tu.
Simama hapa.
Kuchukua time yangu tu.
Kamera ione mtu amefanya hiyo mambo mbaya. Acha kujificha.
Ni juu siku hizo hawapiganangi. Uweze usizipiga mdemu. Naweza kuonyesha mimi ni nani. Si lazima apendane na mimi. Kazi yangu ni kununua vitu yeye akapelekea Si ndio?
watu wa kwao.
Hapana, mimi sijaichukua kitu, ni yeye ameweka pale vitu.
So umesema hizi vitu nilama ngapata hii gunia kuna wewe kwa kiti umekalia. Nakwambia mbona hujaenda dati ngoja tuende. Ulienda? Si lazima ni nikwambia nikusindikishe.
Eh.
Hii gunia nimepatana nayo wapi?
Alafu ndio umeweka pale vitu.
Kitu kingine Umeshaiona tukibeba nguo hapa kwa gunia, tukienda kufurisha.
kwa nyumba. Lakini si leo nilikuwa nataka kubeba nayo kwa sababu kwa nyumba hakuna maji.
Anaweza kuwa ameshakunywa na pombe. Haiko sawa.
Mimi sijakunywa.
Juu mimi venye ndamjua Steve na kuanga. Bibi, ulikunywa pombe?
Sijakunywa mimi. Ni kuniekelea mnaniekelea.
So unaekelewa, sio wewe umechukua?
Eh, mimi si mimi nimechukua.
Ni mimi.
Eh.
Tena nimekugeuzia.
Eh, umenigeuzia. Nilisikia nikiongea.
Bro, ni hivi ngoja nikwambie, ni hivi watu mundu swai uruda kufanya kitu. Msichana akiona unampenda sana. Ya na unaona venye unapiganga mbuzi ngopitia hapa pitia hapa. Ni hivyo tu.
Sasa hii nilikuwa nampea chochote nataka na mimi ngajinyima ngampea. Unaona madharau. Nani chenye amenianzia?
Madharau gani? Si ni wewe uliweka pale?
Mimi?
Eh, ni wewe. Na kama nitaki sema.
Chukua vitu zako ufanye nini? Chukua uende. Mimi sitaki vitu zako. Sitaki mambo zako.
Hapana babe.
Na Chukua enda.
Hapana. Mimi sijaiba lakini.
Sawa, nitanunua vitu zingine, haina shida.
Hata msuti zenye umeiba chukua tu uende nazo.
Hapana, mimi sijaiba hizo.
Na Juu mimi najua mimi si pelekea.
Hapana.
Msikuwe na njaa.
Hapana.
Pelekea wasikuwe na njaa.
Sijaiba.
Kandi muzazi yako nje enda basi.
Sababu naiba vitu
Sitaki mambo zingine. Kama hutaki kuenda back. Swali rudia kuna kwako kwangu. Ondoka uende kwa mabeshte wako.
Hapana, mmeniekelea.
Okay, okay basi. Kama nimekuwekelea, si mimi uliandika hizo message za kupeleka za wenye napelekea vitu. Ni mimi niliandika hizo message. Ni zangu.
Sasa nilikuwa naenda kununua kwa duka alafu wewe uliziona ndio ukachukua vitu ukaweka pale ndani.
Eh, kwa duka.
Eh.
Sasa duka umeona miguu hiyo kwenda kwa duka ni mbali, ngoja nichukue hizi.
Hapana, mimi sijachukua, ni wewe ulichukua ukaweka hapa ndani.
Basi ondoka, sitaki kuona kwangu. Ondoka, toka, sitaki kuona kwangu tena. Aenda. Nasikia?
Hapana.
Si amesema atipelekea wazazi wasikufe njaa.
Nipeleke na najua mimi siwezi kana na mtu kama huyu. Chakula Tena kesho abebe mattress, TV, radio, nipate nyumba wamenihamisha.
awapelekee.
Sasa nawezaje kuiba chakula kuliko niibe TV alafu nibebe unga?
Eh, Ngoja nikwambie.
Ni wewe uliweka hapa.
Mtu anabebanga chenye nyamesonzea nacho. Si ndio?
Ndio ukweli.
Kama sasa unaiba TV kuna njaa, utaangalia hiyo TV unaangalia aje?
Na uko na njaa.
Kani kuna njaa? Okay, beba ukishiba na najua mtu akishiba na TV anabeba tu.
Madam,
Sikutaki tena, ondoka, siwezi kupiga.
Hapana, mimi sijaiba kitu lakini ni wewe uliweka hapa.
Ni mimi?
Ni wewe.
Mimi siara nataka na kuomba msamaha baby.
Ama ulitafuta issue kuninini kuniekelea vitu ulikuwa uko unanitaka.
Simu yako iko wapi?
Simu yake ndio hii.
Ni simu si mimi nilinunua. Chukua nikugawie, ondoka.
Hapana.
Ondoka.
Na kama uko unanitaka si ungesema kuliko niekelee vitu nimeiba vitu.
Nyewe saa hii nimeona madharau yako na venye unanichanganya, wazazi wako wako Kenya tena wako Uganda, unaishi staki.
Aende.
Bora kuna vitu mingi hajaniambia.
Madam anasema tu ukweli. Ungesema tu ukweli, mwambie babe, labda nilikosea nikachukua. Kuomba msamaha si shida na atakusema.
Si ndio?
Mimi nimeona huyu jamaa ana roho mbaya.
Hapana, ananiekelea. Ni yeye aliweka hapa, ni kama alikuwa na issue.
Kitu hataki kusikia maneno yake. Hataki kitu kingine.
Bro, bro, malizia tuende basi.
Kama Kitu iko.
Kama malizia tu na yeye, kama hataki kuelewa malizana na yeye basi.
Kitu iko ndo hii. Niongelee hapa kwa hii TV yako. Sitaki kumwona kwangu. Mimi nilimpenda, yeye anipendi, yeye anapenda wengine. Kama naende na vitu zao, kama ni njaa nilikuwa nayo wapelekee mwenye mlipanga wasigufute kama mimi, juu mimi ndiko na roho mbaya. Juu ukiniambia nikupe chakula upeleke kwao sikupeangi, beba wapelekee, mimi tumalizanie hapa.
Hapana, na ni nani mwenye alikwambia kwetu kuna njaa ya chakula? Ni wewe uliweka hapa.
Madam.
Kama hataki kwenda, chukua nani? Mbaki na yeye. Mimi sitaki mambo zako.
Bwana pia wewe toka hapa uende.
Hapana.
Ah, wewe mfuate, toka hapa. Toka. Siwezi ongea na mtu mwenye anafanya tabia mbaya. Msichana nikameibia chali yake vitu. Wanasemanga Kenya eh. Kameibia bwana vitu. Sasa wanafuatana wanaenda wapi? Na mavenye mabutterfly zimejaa hii season. Kila kona butterfly butterfly, eh? My people, mimi sina lingine. If you have something to comment, you can comment down there at Kito Smart KE TV. Tuambie wazo ni lipi. Na wewe unaweza anzaje tu kwenda kwa chali na uende uibe vitu? Oh, some ladies, you need to ask yourself, how can you go just to your boyfriend's house? You go, you steal mafuta, you go, you steal water and water and water. Tuko kwa street leo napiga kupiga, masaa ni bado, masaa ni saa 6 inaelekea saa 7. So siwezi ingia kwa nyumba saa hizi. Kuna wengine wanakuja kule nyuma, nimeona wamevaa red red.
Let me see if we can get another one. Mimi nimesema thank you. If you have something to comment, comment down there at Kituo Smart KE TV. Bado unauza dawa. Dawa ni za kienyeji. Unaweza pea mpenzi wako ama mtu wako aache pombe ama apate mimba, atibu magonjwa za zinaa na matibu magonjwa zingine. Sema thank you na tupatane next time. Bye bye.